Ibada inaitwa hii ni ibada ya kweli. Mungu anasema, anaongea, unasikia kabisa Mungu Roho Mtakatifu anazungumza ndani ya ibada ya kweli. Yaani ndani ya ibada ya kweli Mungu anakaa pale kwanza kufanya matukio kadha wa kadha. Unaweza ukaingia katika ibada kama hii, ibada ya kweli, ulikuwa unajisikia afya yako haijakaa sawa, unashangaa inanyoka katika jina la Yesu. Unaweza ukawa ulikuwa na mawazo yanasumbua akili, unapoingia katika ibada ya kweli unasikia ukiwa huru moyoni. Unaweza ukaingia katika ibada ya kweli kwa sababu hali halisi ya ibada ya kweli Mungu anasema, unashangaa moyo wako unapata furaha na amani ya moyo. Unashangaa furaha iliyokuwa ilipotea muda mrefu inarejea. Unashangaa kichomi ulichokuwa nacho kinapotea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika roho naona kuna watu wanafunguka. Kuna mtu naona katika roho Mungu kabisa anamfungua. Pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya mateso inaikataa katika jina la Yesu Kristo juu yako. Roho ya laana naikataa katika jina la Yesu Kristo juu yako. Mbona watu hawaitikia amina? Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya mawazo machafu naikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea kufunguliwa na Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye juu. Ukisoma katika Matendo 13 mstari wa pili, soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wake wa pili, anasema basi hawa walipokuwa za Bwana wameamua kuanza kuomba, wameamua kumtafuta Bwana Yesu, wamemaanisha kutoka ndani ya mioyo yao. Mioyo yao inawasukuma kubeba heshima, kupeleka heshima zao mbele za Bwana Yesu, wapate kusema jambo mbele za Bwana Yesu. Wakaenda wakiwa wanafanya ibada, Roho wa Bwana akaanza kuzungumza. Wakiwa wanafanya ibada, Roho wa Bwana akaanza kusema. Nini kinawafanya watu wasiseme na Bwana hali wako kwenye ibada? Mawazo waliojaza, njia zao mbaya, dhambi wanazozitenda, kumbukumbu ya matukio, hatia ya nafsi zao inawafanya watu wafungwe katika ulimwengu wa roho. Na watu hao wanaingia katika ibada hawawezi wakapokea kwa sababu wamefungwa katika roho. Yuko Roho Mtakatifu kukufungua mchana wa leo. Nasema yuko Roho Mtakatifu kukufungua mchana wa leo. Nasema yuko Roho Mtakatifu kukufungua mchana wa leo. Tunaungana hali halisi ya ibada ya kweli, hali halisi ya ibada ya kweli ya Mungu. Tunaungana na kabineti ya mbinguni tunapokuwa katika ibada. Maserafi, makerubi, wazee 24, wazee wenye uhai wanne, tunaungana nao. Hiyo ni hali halisi katika ulimwengu wa roho. Tunaungana na watu hao katika ibada ya kweli. Tunatekeleza Bwana Yesu ametupa zawadi ya namna hii. Tunaungana nao watu, tunaungana na kabineti ya mbinguni ambaye Mungu na warehemu anashusha malaika zake, anashusha wazee 24. Tunaungana nao katika roho.
Nataka sasa nimalize. Kaa tayari. Katika ulimwengu wa roho naona malaika wa Bwana, naona nguvu na uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida. Kwa mtu ambaye yuko tayari hivi ninazungumza, kuna kitu utapokea. Roho wa Bwana yuko mahali hapa kusambaratisha kila ghasia ambazo shetani amewekeza ndani yako. Ile miungu ambayo shetani amewekeza inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Nitikie amina. Nasema inaondoka katika jina la Bwana Yesu aliye hai. Kila roho mbaya ambayo shetani ameiachilia juu yako inaondoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Twende pamoja. Ufunuo 4:2 mpaka 11. Naomba ukae tayari kukutana na Bwana sahihi. Sahihi, kaa tayari kukutana na Bwana. Nataka kumaliza. Ufunuo Yohana sura ya 4:2, tunaenda taratibu mpaka 11. Biblia inasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti cha enzi. Yohana alikuwa katika roho. Nataka kukuonyesha kile ambacho ukiabudu katika roho, saa inakuja nayo sasa ipo. Huna ukaingia katika roho. Yohana akiwa katika roho anaona katika roho. Biblia inasema, nikaona na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yasipi na akiki. Yasipi na akiki ni yale mapambo yaliyoko mbinguni, eh? Mnakumbuka? Yako mapambo kule mbinguni, mapambo yanayozidi haya, mazuri kuliko kawaida. Anasema na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Zumaridi tena nayo ni yale mapambo, aina ya mapambo kule mbinguni. Tutakapofika kule tutakuta pamepambwa kwa maua mbalimbali kule mbinguni, katika lile jiji la Yerusalemu aliyotuandalia Bwana Yesu. Yaani watu wangeelewa nachosema wangeitikia amina. Kule sio pa kawaida. Yaani kanyaga, unatembea unanesanesa, unasikia unabonyea bonyea, yani ukibonyeza ung'ang'anizi. Ukikanyaga unasikia unanesa. Piga kelele kwa Bwana Yesu, sema amen. Yohana akaonja ibada hiyo, akaingia kwenye ile ibada. Yohana yuko ndani ya ibada. Yohana, siku moja nikiwa Tabora pale, nilisema hivi, Bwana Yesu, leo nimechoka sana, siwezi kuomba, siwezi kuimba, siwezi kusoma neno, nataka nilale, nisaidie nisinzie katika roho. Unaona haya maombi ya design hii? Nikalala Bwana. Kama dakika chache tu sifuri zimepita, nikaona niko katikati ya jopo la watu, siwaelewi, hii ni live. Mimi acha Yohana sasa, yani achana na Yohana, mimi Yabes ni huyu hapa. Nikashangaa, nikaona ghafla kuna watu wamevaa mavazi meupe, wako sehemu nzuri isiyokuwa ya kawaida. Nikawaza ninaweza nikasogea pale, akili inaweza nasogea kwa taratibu namna hii. Nikajikuta nimeingia mle ndani katikati yao, nikaona wanaabudu, wanasifu, wanaendelea kusifu, na mimi nikachangamana nao pale. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Bwana, ni raha kusinzia katika roho. Usingizi mwingine huu wa kulala na kujampa, haya samahani, huu usingizi mwingine ni rosi. Yaani usingizi unaota tu na wewe sasa, toka! Yaani huu usingizi mwingine rosi huu. Usingizi fisi huyo. Chini mtu anadondoka kitandani. Huu usingizi mwingine rosi huu. Unaiona watu. Nakimbizwa. Watu wanakuja kuangalia huko chini umedondoka. We vipi mama? Ah, samahani, samahani kwa kweli nilikuwa sijielewi. Umepata rosi. Rosi ya usiku. Nikaingia katika roho Bwana. Nikaanza kucheza na siku pamoja nao. Wakibiringita mimi nabiringita zaidi. Wakilala mimi nalala, wakiinuka nainuka. Wale jamaa, nakusimulia hadithi ya kweli iliyonitokea, sio Yohana yule aliyefunuliwa. Yabes.
Aliyefunuliwa sasa. Wewe kama unasema Yesu hasemi, shauri yako. Mimi mwenzio namuona. Wewe kama unasema ibada za kimungu huwezi kuhudhuria, shauri yako, mimi nazihudhuriaga. Nikaingia pale katika ile ibada, nikawashangaa ndugu wanaendelea kusifu, wanaabudu, baadaye wakaingia kwenye kuabudu. Bwana walikuwa wanaabudu. Sina mfano. Nikashtuka hivi, pap. Nashtuka hivi pap. Naangalia saa 11, maskini ya Mungu. Na kulikuwa na moko kama wiki inayokuja. Najiuliza sijui, sasa nitasomaje leo? Maana sasa nimeshachelewa kusoma. Nikaamka haraka haraka. Kumbe yani ule muda ulikuwa mfupi sana. Haya tu niliyokutajia niliyaona kwa muda huo. Nashangaa nimeamka na nimelala kidogo, nikaingia kule. Hivi mnaona vile ambavyo kule mbinguni hatutachoka eh? Bwana, niliingia katika roho nilinemeka mwe. Jamani. Yohana, tuendelee na Yohana eh? Nataka nimalize kwa Yohana ili twende kisimani tukafanye ubatizo, alafu tuje tufanye ibada hapa tumalizie. Tutatumia dakika chache tu, wala sio nyingi sana. Biblia inasema hapa sasa, ukiendelea mstari wa 4, na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi. Yohana anaona sasa katika ile ibada viti 24 vimekizunguka kile kiti cha enzi. Kaa tesheni kunisikiliza, nataka kumaliza. Na juu ya vile viti naliona wazee 24. Yohana anatazama hivi, anaona kwenye ile ibada wamekaa wazee 24. Biblia inasema wameketi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe meupe. Msipendage kuvaa nguo nyeusi. Mbona malaika wanavaa nguo nyeupe? Ila pia msipendage kuvaa nguo nyeupe, mtakuwa kama matrafiki. Hii sasa mtavaa nguo zipi? Changanyeni basi, sema amina. Tuendelee. Na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Juu ya vichwa vyao taji. Hizi taji tu kama tunavaaga taji kwenye masherehe haya, alafu nakuta tunang'aa, yani mtanang'aa hapa mpaka mjini, nang'aa naonekana mtu. Jamaa wamevaa taji za dhahabu vichwani. Mimi hiyo ibada jamani ningehudhuria ningewasimulia. Hebu tumsikilize Yohana, yeye alihudhuria. Tunaenda sawa sawa eh? Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Ona mazingira yalivyokaa, kunatoka sauti na ngurumo mle kwenye kile kiti cha enzi walichokizunguka wale jamaa. Na mstari wa 6, na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Ona hawa watu wako wapi, wanafanya nini? Biblia inasema na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku. Hawapumziki kufanyaje? Tunaendelea kujiuliza hii, twende pamoja eh? Hawapumziki mchana na usiku, wakisema, maana yake wanaabudu, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Siku hizi watu wakianza kuabudu, siku hizi tu watu wakianza kuabudu, anaabudu tu kidogo, kashabadilisha na wimbo ule ameuchoka. Anaabudu tena kidogo, anahama wimbo mwingine, ule umechoka. Hivi mnaona vile tunaabudu tofauti na malaika wanavyoabudu. Hawa wanaendelea kuabudu, wanaanguka, wanazirusha taji zao, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu Mwenyezi aliyekuwako na atakayekuja. Wanaendelea kuabudu, Biblia inasema,